Yes, bana, moja kwa moja kutoka Tanga. Unaweza ukajiuliza Tanga tumekuja kufanya nini? Bana, hii ni Bonga The Alpha Homecoming Festival. Bwana Bonga na jambo lake hapa Tanga, na kama ambavyo unaona nyuma ni mapokezi makubwa sana kwa watu wa Tanga. Wamekuja ku show love kwa kile ambacho Bonga amekuja amewaandalia actual. Kama ambavyo unajua mwaka unaenda kuisha na kila mtu ana jambo lake. Sasa Bonga amesema kwa nini nisirudi nyumbani? Kwa nini nisirudi Tanga kuja malizia mwaka huku Tanga, au sio? Sasa kitu ambacho unakiona nyuma yangu, jamaa naye bwana anatoa mafuta hapa Tanga, anawajazia madereva boda boda na nini. Unajua ni kitu kizuri, au sio? Ni kitu kizuri ku show love, kuonyesha kujali kwa watu ambao wamekuwa wakisupport muziki wao, au sio?
Ukiona mtu akumbuki kwao, ina maana huyo ni mtumwa. Mimi nimekumbuka nyumbani kwetu, ndio maana nimeamua kurudi. Na nimerudi tu kwa sababu nimeona ndugu zangu Wanatanga wamenipokea vizuri na pia wanaendelea kunisupport.
Why mafuta? Kwani tuwape mafuta hawa jamaa?
Kwa sababu walio wengi, vijana wengi tuliokuwa maskini mtaani, tumeamua kujiajiri na kazi za pikipiki, yani kufanya bodaboda. Ukizingatia wengi ambao tujasoma na wengine ambao tunategemea taaluma zetu, tumejaribu kupitia bodaboda. Kwa hiyo unategemea, unakuta mtu bodaboda pikipiki sio ya kwake, amechukua pikipiki ya bosi, kwa siku atakuwa apeleke mahesabu labda 50,000. Kwa hiyo akipiga mahesabu kwa siku vitu anavyovipata, anaweza kabeba mteja hapa kutoka hapa ruti ya kutoka hapa kwa Tanga hapa labda Mkwakwani mpaka Donge akapewa buku. Kwa hiyo nikaona sio mbaya kwa ndugu zangu hawa, mimi pia nikasupport kwa upande wa mafuta kwa siku kwamba nikawatilia hata lita mbili mbili au hata lita tatu tatu kwamba sawa save. Inamaanisha hiyo nikiwapa watakuwa zile hela zao ambazo kwa wanataka watoe mafuta kwa siku hiyo wamezihifadhi tena kusaidia familia zao. Kwa hiyo mimi ndo mchango wangu mdogo niliamua kutoa. Yeah.
Kwa mtu ambaye anamcheki Bonga sasa hivi na kile ambacho anakifanya, muziki ambao unafanya, una produce at the same time unaimba, anakuwa anaweka picha kuwa muziki unalipa sana. Ndio maana labda Bonga kaamua kurudi nyumbani na kufanya maajabu haya ambayo anafanya leo.
Mimi haiko kwamba mziki unalipa. Yaani mimi iko kwamba nimeamua kurudi nyumbani, nimeamua kurudi kwa ndugu zangu. Kwa hiyo nimerudi kwa ndugu zangu, kile kidogo ambacho nilikuwa nimetafuta nimepata. Sina kingi, hicho kidogo nilichopata naona bora nigawane na ndugu zangu pia. Management yangu pia imesimamia hili, pia imesema okay, Bonga ameamua kwenda nyumbani kwenu, sisi tunakupa support pia na nguvu kubwa ili wasaidie ndugu zako. Yeah.
Support ya wasanii wenzako ikoje? Umepata support ile ambayo labda ulikuwa ukizania na nini?
Nashukuru Mungu, wasanii wengi wame show love na mimi ambao nimekuja nao hapa, wale wote nilikuwa ni target kwenye event yangu wamekuwa ready kufika. Kwa hiyo ni jambo zuri pia, nimeona support yao kubwa na bado unaona wanatamani kunifikisha sehemu kunisupport ya. Yeah.
Bonga mtu akikuangalia na kuchukulia poa poa, lakini mzee wangu anaonekana kibunda kimekaa pembeni.
Brother, hamna, sina kibunda mwanangu. Unajua saa nyingine mapenzi tuna vitu ambavyo sisi ni watoto ambao tumekulia kwenye familia za kimaskini. Kwa hiyo tumepitia maisha magumu sana. Kwa hiyo najua changamoto zinatukuta vijana wetu hapa Tanga, changamoto gani zinatupitia hapa, hali iliyokuwa hapa iko vipi. Kwa hiyo napona kidogo, siwezi kusaidia nchi nzima, ila naweza kusaidia tabaka moja moja. Na imani kwamba nitasaidia kila sehemu, lakini kwa mdogo mdogo ndipo Mungu atanijalia riziki, na imani kwamba zidi wazao mimi nitazidi kunifikisha mbali. Yeah.
Mzee wangu umetimiza ile ambalo umelipanga, kwa sababu mapokezi ni makubwa sana, hata raia ambavyo tunaona ni wengi sana mzee wangu. Big shout out kwako mzee wangu na watu ambao wanasimamia. Tamani sikia neno kwa kijana ambaye sasa hivi anamcheki Bonga na of course upo Tanga, unarudisha fadhila na vitu kama hivyo. Anataka umproduce ngoma na vitu kama hivyo. Anakupataje?
Bonga amefika Tanga. Bonga ni kijana wenu wa Tanga. Bonga ni mtoto wenu. Yaani vijana wa Tanga mimi nimewapa ruksa kwamba bana wanaweza kunijaji vyovyote kwa sababu mimi nimekulia hapa, nimesomea hapa na mambo mengi nimefanyia hapa. Kwa hiyo wanaweza kunijaji vyovyote wakitaka kufanya kazi na mimi, na maana wanaweza kunivutia waya Instagram. Bonga uko wapi? Tunakufuata, tunakuja tunafanya kazi. Kwa sasa hivi niko ready kwa sababu ya vijana wa Tanga, sababu niko Tanga, lazima nifanye kile kitu ambacho nimekuja kufanya kwa ndugu zangu wa Tanga. Yeah.
Na ni kitu gani umetuandalia kwenye stage? Sababu mimi ni mmoja wa watu ambao natamani nikuona ukiwa kwenye stage, ni maajabu gani utayafanya?
Kwenye stage ndio mara yangu ya kwanza, lakini kuna vitu vikubwa nimeviandaa bro. Kwa hiyo hii ni maana kwa sababu ya nyumbani kwetu na watu wangu wa Tanga, na pia nimetaka waone Watanzania kwamba watu wangu wa Tanga wananisupport na pia nina uwezo gani katika stage. Kwa hiyo na imani tu siku ya kesho inshallah tukiwa hai kuna kitu kikubwa kitaonekana pale. Yeah.
Ni mara yako ya kwanza kama ambavyo nasema kupanda kwenye stage na kufanya kitu kama hiki. Nataka nijue umejipangaje kwanza mzee wangu, sababu kuna ile kutetemeka na nini.
Nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu yani nina vibe na hii show, nina vibe na show kwa sababu ni show ya kwangu. Kitu cha kwangu mwenyewe ambacho nimefanyiwa na management yangu. Kwa hiyo nataka nionyeshe kwamba watu mimi nina uwezo gani. Bonga ukiachana na kupiga beat, ukiachana na kuimba, nionyeshe pia stage kwamba nikoje, kwamba hizi karata ni Mungu amenipa, ila natamani Watanzania wazione ili waendelee kusupport.
Yeah.
Kabla sijakuacha mwanangu kapumzike na nini, mimi nataka kujua gharama ya mafuta, maana watu ni nyomi mzee wangu, na bodaboda kama zote kama ambavyo tunaona, au sio? Hivi ni gharama kiasi gani umetumia mzee wangu? Maana hapa najua sio jambo dogo ile mzee wangu.
La bro, ukisema tuangalie gharama, hela ni nyingi ambayo imetumika, lakini mwisho wa siku ukiamua kufanya kitu unafanya kitu kwa mapenzi, unajua. Mimi na management yangu ambayo imeamua kunisimamia ili katika hili swala, imesema tufanye hivi Bonga. Na mimi nikaona ni swala zuri, na mimi kama wazo nimetoka kwa sababu ndugu zangu wana Tanga bana, tuwafanyie hivi, tuwafanyie hivi, kwa sababu mimi najua ndugu zangu wa Tanga tutakuwa na kwa kiasi hichi, na imani kwamba boda boda wote watajua konke Bonga mwenetu na ametufanyia hivi kwa kuwa anathamini kazi yetu, anathamini tunachokifanya. Yeah.
Bonga, mimi nikutakie heri ndugu yangu, naamini watashuhudia hiki ambacho unaenda kukifanya, au sio? Zi mambo.
Poa kama kawaida.
Mzuka mwingi. Mkiwa Tanga, shangwe lile umelionaje?
Shangwe ni balaa, watu wana vibe kuliko yani tulitegemea, yani kitu ambacho tulikuwa tunakitegemea so kile kimekuwa mara mbili yake. Tulikuwa tunategemea tunapokelewa then, lakini vibe lake ni balaa. Tanga ni balaa jamani.
Mimi naamini kuna watoto wanakufuatilia sasa hivi na wanatamani wakuone kwenye stage. Natamani kujua ni vitu gani ambavyo umewaandalia kwenye stage.
Surprise ni nyingi sana. Alafu sasa hii ni mara ya pili kwa Tanga, lakini surprise ni nyingi sana. Tumetoa mangoma mapya unajua, kwa hiyo wajiandae kupokea vibe tuliotoka nalo home, tukijumlisha na tuliokutana nalo hapa ni balaa.
Kitu gani kimekushtusha sana hapa Tanga mlivyoingia nani?
Kimenifanyaje?
Kimekushtusha, yani kimekusurprise?
Yaani mimi nimependa vibe, kikubwa ni vibe tu. Mimi naangaliaga vibe ya watu. Kilichonifurahisha na nilichopenda ni vibe tu ya watu. Yeah.
Bana ni ZQT na hapa tuko na bana Moni Central Zone, moja ya watu ambao wamekuja kushow love kwa Bonga, au sio? Moni, mambo vipi?
Makaa mpango mzima.
Mzuka mwingi. Mzee wangu hujashuka kwenye gari yani. Kuna nini huko?
Tunasubiri tu kwenda kupumzika kidogo, si unajua iko safari tumefikia salama, tunashukuru Tanga. Kwa ni jambo la kushukuru tu, sasa hivi ni kupumzika kidogo ili hata sauti irudi, si unajua? Yeah, man.
Vibe la watu wa Tanga umelionaje mzee wangu?
Nimeona mapokezi makubwa, so big up kwa Bonga kwa kuorganize kitu kikubwa na ni inspire kuonesha no matter how position unaokuwepo, you need to try something else, kufanya kitu kipya kwenye kupiga step kwenye mziki. Kwa hiyo na mimi unavyoniona na ni new generation na producer mkubwa na pia anafanya vitu vizuri. Kwa kwangu mimi nimejisikia vizuri kupigiwa simu kushiriki kwenye hii homecoming festival ya Bonga. Unaelewa? Ndio tunakuza industry, unajua kila siku wasanii hawezi kuwa wale wale wanaofanya vitu vikubwa. Kwa hiyo yeah man. Yeah.
Kuna muda ambao ulikuwa unaweka mafuta pale, naona kama unatetemeka fulani hivi mzee wangu, ni mara ya kwanza nini?
Kweli sijawahi kushika ile nanile mafuta. Kwa hiyo naweza nikaminya nikamwaga chini pale. Kwa hiyo alafu nilikuwa nikishika ile mashine vidole vyangu viko ndani, kwa kama najibana. Kumbe unataka ukamate vizuri. Umeelewa? Kwa hiyo bwana. Kwa hiyo nimegundua kumbe hadi wanaweka mafuta sheli ile kazi pia ni ngumu, yani jinsi ya kukamata. Sio swala dogo.
Anyways, ni vitu gani ambavyo umeandalia watu wa Tanga, kwa sababu naamini walikuwa wanakufuatilia tangu matangazo yanaanza, wanaona kwenye Instagram na nini. Vitu gani ambavyo umeandalia?
Kusema kweli kwanza Tanga tangu mimi nimetoka kwenye muziki ni nafikiri inaweza kuwa ni my first time show kufanya kwenye uwanja, na kiukweli nimekuwa na hits nyingi kuanzia ni Kiss, Usimsahau Mchizi mpaka Maelekezo chapter 1. Sijawahi kukutana na watu kwenye uwanja kama hivyo kama Mkwakwani. Kwa hiyo it's my first time kuwepo Mkwakwani Stadium. Kwa hiyo naamini nitaput all the energy, watu wanywe energy drink sababu wanajua mimi ni mzee wa vibe, mtu wa energy. Kwa hiyo naamini itakuwa big show, big stuff kiukweli. Naamini hivyo kabisa.
Mimi nikushukuru sana mzee wangu. Mbele yetu tunamwona Haitham Kim. Haitham, mambo?
Poa, ni aje?
Fresh. Umependeza?
Thank you.
Okay, umechoka sana safari.
Asante.
Vibe la Tanga unalionaje? Mapokeo?
Of course, liko poa. Yeah, na kwa sababu tumekuja kumsupport Bonga na nini na vitu kama hizo. Na ni producer ambaye nishai kufanya naye kazi na pia ni msanii, so pia Tanga ni nyumbani. So alivyoniambia jambo la nyumbani nikaona it's not bad pia kuja kusalimia nyumbani, tukabidhishe pia kwa watu nyumbani. Yeah.
Naamini kuna watu wanakufuatilia na tangu mwanzo kabisa walivyoona tangazo na nini wakasema mimi natamani nimuone Haitham akiwa kwenye stage. Ni vitu gani ambavyo umewaandalia kwenye stage?
Of course, nyimbo kali, nitaperform Kokoko pia kwa mara ya kwanza on stage. So waendelee kusupport na pia waendelee kupitia kwenye YouTube channel, waendelee kusikiliza nyimbo. So ni vingi ambavyo vitatokea hapo, vibe nini na vitu kama hizo.
Sasa Haitham, nimeona umekuja na shemeji. Kwani shemeji hakubaki nyumbani?
Of course ni mtu wa karibu, sio kwa sababu ni shemeji, lakini mimi sio mtu wa kusema natembea na magrupu ya watu, sijui natembea na cameraman na nini na nini na nini, no. So sometimes nikiwa naenda tu sehemu mara moja na kurudi, Huwa nakuwa na mtu ambaye ni wa pembeni, ni mtu ambaye namuomba ushauri pia, anavaaje leo kwenye show, labda na perform nyimbo gani, so ni mtu ambaye ana play part kwenye career yangu pia ya muziki. Yeah.
Yeye ndo anasema kama bodyguard wetu nyuma.
No, sio bodyguard. Yani of course huyu, yani huyo bodyguard kwanza hana thamani. Simaanishi kwamba hana thamani kwa wengine, ila kwa upande wangu mimi naona nikiwa na Bosha ni ulinzi tosha. I don't need bodyguard. Why bodyguard? Yes.
Mimi nakusubiri kwenye stage tu mamangu.
Playmaster imekuletea mchezo mpya wa namba Chukua Tano. Hii ni nafasi mpya ya kushinda pesa kubwa kwa njia rahisi. Chagua tu mchanganyiko wa namba 5 kutoka 0 hadi 9 na kuzidisha pesa zako mara 2, mara 5, mara 50, mara 500 na mara 5,000 kulingana na namba zilizolingana. Draw hufanyika kila baada ya dakika 30. Hatua ni rahisi sana. Fungua menyu ya mtandao wako, ingiza namba ya biashara ya Playmaster, anza na T kama kumbukumbu, kisha andika namba zako 5 pendwa. Chagua kiasi cha pesa unachotaka kubashiri, kisha utapata SMS ya uthibitisho na mwingine baada ya draw. Kwa msaada zaidi tembelea pmbet.co.tz au chukua5.tz.